Wanaume wa Lodwar ni vichwa ngumu sana.
Nilikuwa napita nikienda sokoni. Nilikuwa na nani?
Si ulikuwa na bibi yako?
Nilikuwa napita nikienda sokoni. Nilikuwa na nani?
Ulikuwa unapita ukielekea sokoni. Ulikuwa unapita?
Eh.
Ulikuwa unapita, yeah.
Uko sure? Nipe tano.
Yeah, niko sure. Ulikuwa unapita ukielekea sokoni.
Ayo, it's your boy Mtemi Titus ndani ya Mtemi Titus Online TV. Na hivyo basi tumekutana na Miss Tourism Turkana County, yupo vizuri, amewaka, amependeza, ameweza. Anaitwa Saurah Kato. Mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri? Kila kitu kipo sawa?
Yeah, niko poa.
Naona umependeza. Kwanza congratulations.
Thank you.
Hii ni kama pesa ngapi yote? Tukianzia juu.
Oh, kofia nilinunua 6 something. Sijui 650 ama?
Ngoja, K ama
No.
M.
No.
Mbona tunatoka KM?
100.
60 eh?
650.
Oh, 60 eh? 650 eh? Tukija kwa dress. Kwanza tumesahau kuongelea nywele.
Okay.
Tunaongea na Miss bana. Miss ni gharama eh? Hii nywele ngapi?
Actually si nilikwambia niko na salon.
Yes, yeah.
Yeah, na pia niko na kazi na najua kusuka. Yeah, so alinisuka. Na hii ni Abuja. Abuja si ya kawaida na beads.
Oh.
Ya beads tuko naye nyumbani, pish tuko naye kwa salon, so simply buy.
Kwa hiyo ni ya nyumbani. Earrings.
Ni ya salon. Earrings. I think nilinunua so. So yeah, so.
Acha na venye ni nzuri. Hey, bana itabidi utaambia kwako eh?
Na tunauza pia.
Tutatag salon ya Saurah Kato, alafu utakuwa unafika hapo. Okay, tuachane na hiyo story. Maybe kwa haraka haraka tu, nguo ama kiatu kizidi pesa gani huwezi nunua?
Oh, viatu hata wakisema ni milioni na kama niko na hiyo pesa mimi nanunua, lakini nguo hata kama ni 150 bora ni suku mimi nanunua.
Kuna ile ambayo ikizidi to you na umejiwekea limit hapa, siwezi kununua zaidi hapo. Hebu tuambie bwana.
Okay, viatu ndio nakwambia, viatu hata kama ikiwa pesa ngapi na nimependezwa naye, nita make sure nimetafutia pesa na nimenunua. Lakini nguo mi na prefer mtumba. Yeah. So na prefer mtumba.
Mtush.
Mtush. Yeah, so most of my clothes ni mtumba. Maybe longi tu ndio zinaweza kuwa za duka. Yeah.
Saurah Kato. Mtu akisikia Saurah Kato, ni kitu gani mtu ambacho hakijui kutoka kwa Saurah Kato?
Kitu ambacho hakijui. Wa sasa mtu anaweza kosa kujua nini kuhusu.
Lazima kuna vitu hajui.
Wa. Sasa kama nini juu.
Kuna vile vitu ambavyo general wanakujua na kuna vile vitu ambavyo hawavijui kutoka kwako.
Sasa kama nini? Si maybe uniulize nini ndio hujui kutoka kwangu.
Mimi sijui vitu vingi, sijui Saurah Kato ni mtu aina gani.
Nani mimi? Ah, mimi ni mtu mwenye naweza kasirika haraka. So don't try me.
Itabidi nianze kukaa kamera person wangu angalia njia ambayo kikinuka naweza nikatoroka. Okay, na kwa haraka haraka tu unaweza kuniambia kabla tuonane, mtu wa mwisho ambaye umeongea naye kwa simu alikuwa nani?
Lokui.
Routine yako asubuhi huwa ni gani? Ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza ama vitu vitatu vya kwanza ambavyo unafaa kufanya ama unafanya?
Kitu cha kwanza ni kubrush. Yeah. Alafu unajua mimi ni msichana mkubwa nyumbani. Ni brush, ni prepare chai. Yeah. Then nikunywe, then nioge.
Kitu gani ambacho kipendi kutoka kwa wanaume wa Lodwar?
Unajua wanaume hiyo ukichwa ngumu. Wanaume wa Lodwar ni vichwa ngumu sana.
Kitu ingine?
Alafu hiyo
Nitajie vitu tatu. Kichwa ngumu ingine?
kichwa ngumu, alafu na hiyo ego na hiyo pride, wanajionanga ni kama bila wewe huwezi ishi.
Ego. Okay.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo mwanaume akiwa navyo hata uwe vipi, hawezi kudate?
Rudie swali.
Ni vitu gani ambavyo ungependa like, ama vitu gani ambavyo mwanaume akiwa navyo hawezi kudate? Yaani kuna hizo tabia ambazo mwanaume akiwa nazo zinakunani tu, zinaku piss off.
Okay, kitu huwa inani piss off ni ile, as in, si unajua maybe una chat na mtu alafu mtu aanze kuongea broken English. Jesus Christ, unaona, what am I doing with such a person? Yeah, you know, the first turn off.
Broken English as in nini? Unajua tuko wengi.
As in, Hapana, sijakataa kuna hiyo unaweza maybe kwa Kiturkana inaitwa kuchonga kini.
Hii mix Kiswahili na English. Unaweza chonga kini kidogo.
Unachonga kini kidogo hiyo mtu tena, lakini si karibu ya kwanza ndio hiyo. Ya pili, Jesus Christ.
Sifa tatu ama quality tatu za mwanaume ambaye anaweza ka win your heart.
Wow. Okay, ya kwanza ni usiwe mfupi.
Tatu tu.
At least utoshane na mimi. At least wewe ni mfupi. Kuna sababu niuliza swali. Usiwe mfupi. As in, it's either utoshane na mimi ama uwe mrefu kwa mimi.
Ehe, mbili bado mbili, hiyo ni moja.
Okay, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, our Stingy Men Association. Unapata maybe uko kwa shida, maybe unataka do ya boda, though mi sipendi kuomba pesa, as in, yeah. Maybe hiyo siku uko down kabisa, unataka pesa ya boda. Unaambia, si unitumanishe do ya boda ati saizi niko, seriously. Hiyo ndio ni ya pili. Alafu ya tatu ni wale, okay, mi napenda mtu mwenye maybe we are dating, you text me all the time, you call me all the time, just checking up on me, you understand? Yeah. Sasa wewe ati unaniambia niko busy, ati nakupigia, niko busy, niko busy. Sijui nini nini, niko busy, nimekuwa busy. Utaenda na business yako huko.
Okay, ni tabia gani za wasichana ama mademu wa Lodwar ambazo hupendi kabisa?
Oh, hiyo kuongelea watu. Hadi nilipata mwingine. Okay, mtu niko naye hivi, nimetoka kuchat na yeye that time, alafu mtu niko naye akaanza akampigia akiniongelelea. Trust me, I recorded everything. Hadi saizi niko naye kwa simu yangu. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Ingine?
Ya pili ni wasichana wa Lodwar, hiyo kufuata na kufuata. Ninaweza kuambia saizi maybe best yangu, niko na best mmoja. Actually wawili, mmoja ako Nakuru, mmoja ako hapa. As in sina wengi, niko tu na hao wawili peke yake. Yeah. Lakini actually I've got a lot of boyfriends. Niko na marafiki wengi vijana. Just friends, nothing much. Yeah.
So unaweza date mwanaume ambaye ana girlfriends, just friends wengi?
Yes, imagine it's okay. Yeah, it's trust you me. Kwanza mimi napenda wale, as in kudate wale wanaume wenye wako na, as in friends wao ni girls. Juu most of the times tutakuwa wote pamoja. Unlike boy mwenye ako na mabeste wengi vijana.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unaogopa?
Yeah, juu atakwambia, "Niko na mbogi, niko na mbogi yangu." Sasa unaona, ana time na mimi, si unaona? At least huyo msichana tutakuwa wote pamoja, na maybe sometimes ata feel guilty na atoke. Sisi tubaki peke yetu.
Anaitwa Saurah Kato. I hope una enjoy the interview, una enjoy vibe, bila shaka vibe ambayo iko hapa, hata camera person kwa kweli anafurahia upande wa pili.
Yeah.
Saurah, nilikuwa napita nikienda sokoni. Nilikuwa na nani?
Si ulikuwa na bibi yako?
Nilikuwa napita nikienda sokoni. Nilikuwa na nani?
Na customer za soko.
Hapana, yani mimi nilikuwa napita nikielekea sokoni. So nilikuwa na nani?
Seriously.
Yeah.
Ulikuwa unapita ukielekea sokoni. Ulikuwa unapita? Ulikuwa unapita, yeah.
Uko sure? Nipe tatu.
Yeah, niko sure ulikuwa unapita ukielekea sokoni.
Hiyo ni IQ test mtazamaji, utakuwa unaniambia hapo comment section kama Saurah amepata ama ameuma nje, utakuwa unaniambia hapo kwenye comment section. Shuleni ulikuwa unapenda somo gani?
English.
English, eh? Okay, ni somo gani ambalo lilikuwa linakulemea sana?
Sasa unataka uni hapana. Chemistry na math.
Chemistry na math. Okay, what is the square root of 16?
Aha, hey. Square root of 16 is 4.
Hiyo korada. Nikuulize lingine ama imetosha?
Imetosha.
Okay, kuna mtu yuko pale nje anajiuliza anataka kuwa model. Maybe vitu vitatu ambavyo anafaa kuvimaster before aingie kwa modeling.
Courage, akwe courageous, alafu akwe always ready. Juu maybe you never know time unaweza pigiwa simu uambiwe, hey, tunafaa tutoke maybe saa kama hii tuende mahali fulani. Yeah, kitu cha tatu ni nitasema nini, nitasema nini, nitasema nini.
I think ni hizo mbili ndio mimi naweza sema.
Ni mtaa gani huwezi ishi Lodwar hata iweje yani?
Oh,
Nothing personal, eh?
nothing personal.
Nothing personal.
Kuna actually sijui I think ni mbili.
Hebu nitajie hizo mbili.
Ya kwanza inaitwa Kachura Kumak. I think kwa Turkana, kama kuna mtu kaa anasikia anajua Kachura Kumak ni wapi. Hapo ni mali wazee.
Ah, kuna yule mtu ambaye hajui, mtu kama mimi sijui.
Ndio nataka kuelezea, hapo ni mali wazee na wamama huwa wanachoroi. Kuchoroi ni hiyo mchezo mchezo wakikunywa pombe. Yeah. So hapo unaweza, as in vitu inaendeleanga hapo usiwahi tamani. Haya, place pa pili ni sijui ni Soweto ama ni nini.
Ingine?
Kuna jina tu iko hizi after, okay, ukishapita tao.
Side gani? Kawalase.
Hapana, si Kawalase. Unaona Soweto? I think ni Soweto.
Soweto naiona, yes. Mbona Soweto huwezi ishi?
Okay, mimi personally nachukia Soweto, siwezi kudanganya.
Sijakaa kuna jamaa alimpiga heartbreak Soweto ndio maana nataka.
Ah! Hata sijai date mwanaume wa Soweto.
Na Ingisa akitokea na doo yupo vizuri, zile quality ambazo umezitaka.
Ai, Soweto sasa aje kweli? Hapana, mimi sitaki tu Soweto.
Okay, tukimalizia before utoke kwa nyumba, ni vitu gani ambavyo huwezi kusahau kuweka kwa handbag?
Okay, mi huwa natembea na kichanuo, uzi na sindano just in case nipatane na customer kwa barabara. So unajua mi huwa nasuka kichwa. Ama maybe niko mahali na nipigiwe simu. Hiyo ndio ni kitu itokangi kwa kibeti yangu. Juu naweza kaa nyumbani alafu nipigiwe simu abroad na nichukue tu kibeti, niende huko nipate hakuna vitu kwa kibeti. Unaona? Yeah.
Vitu gani upendi kwa customers wakija kwa salon yako?
Vitu sipendi ni hiyo kukuwa controlled. Unasuka mtu alafu mtu anakuambia, ah, si hivyo my friend. Alafu hiyo kunigombanisha, trust you mimi, okay, kuna customer wangu alinigomba, as in, sijui tuligombana, tulipitana tu kidogo. Aki, mimi sipendi kugombanishwa. Nilipitana naye vibaya sana. Vibaya sana.
Pende kugombanishwa.
As in, hiyo kugombanishwa, Saura sijui nini, unajisikia, hey, najisikia kivipi? Ai.
Mtu akisema achana na Saura, Saura na Maringo na hiyo, unaweza mwambiaje?
Ah, kitu cha kwanza sinanga maringo. Okay, mtu anasema niko na maringo. As in, anipate tu siku moja nikiwa kijiji ama nyumbani. Hata hautaamini ni Saura mwenye umemwona sasa kwa kamera. As in, okay, I'm always different. Nikiwa nyumbani nakuanga tu morio morio wa mtaa, unaelewa? Yeah.
Ni message gani ukitumia huwezi jibu?
Actually ni message maybe mtu ananikatia na sijibu. Huyo naweza msnob vibaya sana. Alafu hiyo message ya kuniuliza uko wapi ama kuniambia hey, Saura, alafu mimi si mtu wa kutoka maybe saizi kwenda hizo outings nini nini, kwanza hizo usiku usiku. Yeah. Sasa mtu niambie, hey, Saura, niko nakuja nyumbani kuchukua hivyo, nitazima simu yangu ama niweke flight mode ama nikwambie tu si uko available. Yeah.
Vitu gani upendi kwenye clubs ama ukienda party?
Kwanza club sasa sijui kama nishaifika.
Kwa parties?
Parties, okay, parties mimi napenda but si clubbing.
Okay, vitu gani upendi ukienda kwa party?
Vitu sipendi nikienda kwanza ni vita. Mimi sipendi vita. Mahali vita iko mimi sipendi. Yeah.
Nyingine?
Ingine ni I think ni vita peke yake. Kila kitu napenda.
So, thank you so much mtazamaji kwa kutenga time yako, kwa kununua bando na kuhakikisha kwamba una tune in na unafuatilia interview kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare. Kitu cha mwisho maybe kwa yule mtazamaji, na utuambie pia una social media handles zako, unapatikana wapi and all that.
Oh. Facebook napatikana kama Saurah Kato. IG Isaurah Kato. TikTok kuna Saurah Kato na pia kuna Miss Tourism, Miss Turkana I mean, niko na account mbili TikTok. Saurah Kato na Miss Turkana. I think hapo ndo niko peke yake.
So thank you so much mtazamaji. Nyuma ya kamera amesimama mtu mzima Lochapan Felix. Unaweza ukamtafuta kupitia The Opinion Cafe ama Opinion Cave, nategemea na your primary school teacher ama your nursery school teacher. Kutoka kwangu Mtemi Titus, I'm out.